Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye time nyingine ya kuweza kuenjoy kile ambacho kinahusu entertainment ya Selemani we Sele. Tuko na ndugu yetu bwana wa kuitwa Selemani, mibange mishisha mipombe Selemani. Sele, uko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mungu anasaidia.
Ah, Mungu anasaidia.
Mabange mipombe ndugu yangu imekupoteza.
Si unajua tena.
Naona leo tumekaribia mtaani kwako.
Yeah.
Twende basi utupeleke tukapaone bwana. Au sio? Bwana, nimekutana na Selemani pande za Tandika, Tandika Dar es Salaam, ambapo nikaona bwana nipige naye story mbili tatu tuweze kufahamu bwana Selemani ile mipombe mishisha na nini imekaaje. Tunaenda zetu mtaani kwake Selemani, tutapiga naye mbili tatu ambapo naamini pia utaenjoy sana kufahamu kile ambacho tutazungumza na bwana Selemani. Bwana Sele bwana ametupia bwana unyama fulani hivi.
Yeah.
Buti fulani hivi. Sele, unajua umeua sana ndugu yangu.
Niwa. Ah,
Hivi vitu kiatu, jinsi nini vimekosti kama shilingi ngapi?
kama 200,000 hivi.
Kama 200,000. Tuanzie ile buti kwanza. Hii buti shilingi ngapi?
Hii buti 50,000.
50,000. Umechukua wapi?
Ah, hii nimechukua Kariakoo.
Kariakoo.
Yeah.
50,000. Hii jinsi
Hii jinzi 25.
25,000.
Yeah.
T-shirt
Hii t-shirt nilichukua 70.
70,000.
Yeah.
Ah, cheni hii. Sele unaua.
Hii 80.
80,000. Na sai
Ah, hii saa nilichukua 50,000.
50,000. Kwa hiyo mzee wangu 50,000, 50,000 unaokota Sele?
Ah, sasa si lazima ununue, yani lazima ugaramike yani.
Kwenye maisha ya kila siku huwa unafanya nini Sele? Twenzetu nipeleke mtaani huku tukiwa tunaendelea na story. Kwenye maisha ya kila siku, yani shughuli ambayo unafanya ambayo ndio inakupatia maokoto hivi. Selemani, Sele unafanya nini?
Ah, shughuli ninazozifanya kwanza niko kwenye industry ya sanaa Ya kuigiza.
Ya kuigiza.
Na kuna nikitoka kwenye sanaa nafanya mishemishe zangu zingine.
Mishe mishe hizo ndo nilitaka nizijue kwamba Sele hapa ndo anapopata 50,000 laki ya kwenda kuchukua pamba. Hizo harakati ni zipi dalali eh?
Ah, na si unajua hapa mjini
Mambo yanakuwa mengi.
mambo yanakuwa mengi.
Au sio? Ndio unaniambia mtaani ndo hapa.
Mtaani ndo hapa.
Mtaani ndo hapa. Dai bwana, sasa sisi tukae hapa kwanza tupige story alafu ndo niende ndani huko baadaye nikajue kama kuna ubwabwa hivi au ndugu yangu. Bwana, mimi nimemstopisha kwanza Selemani hapa tupige story alafu ndo nikaone ndani kwa kwamba kuna shemeji anapika ubwabwa au vipi. Sele, kwanza hongera rafiki yangu, umefanya video na Mbosso, bonge moja ya video, video iko poa sana. Tuanzie hapo. Ilikuwaje kwanza ukawekwa kwenye lile chupa mzee wangu? Nani alikutafuta kukufanyia ule mchakato ukawemo?
Ah, ile mpaka nikawa pale. Namshukuru Mungu, nashukuru kwa viongozi wenzangu walionifanyia vile mpaka nafika pale, na nikasema ngoja nichangamkie fursa.
Ukachangamkia fursa. Mbosso baada ya kukutana naye sasa, kwa sababu pengine ni msanii ambaye huwa unamsikiliza tu afu unamuona kwenye mitandao, ilikuwaje mlivyoonana ana kwa ana, alafu kuna kitu labda pia uliongea naye mbali na kufanya video?
Hivyo nilivyomuona kwanza nikajisikia raha, nikajisikia burudani.
Yeah. Selemani ni jina kubwa sasa hivi, kila sehemu linazungumza Selemani we Selemani. Leo Mbosso ameachia video, watu wamemuona Selemani. Tunataka tufahamu yale maisha na uhalisia wa Mbosso aliyouimba kwenye maisha ya Selemani. Kabla tujaenda huko, video ni kubwa sana na Mbosso ni msanii ambaye ni mkubwa sana. Kwenye malipo umepata umaarufu sana kupitia nyimbo ya Selemani. Je, watu wanaweza kujiuliza kipato ambacho amekipata Selemani kwenye hili chupa la Selemani ni kama shingapi hivi maokoto?
Haya ni hela nyingi sana.
Wamekulipa vizuri.
Wamenilipa vizuri na nimeridhika kabisa.
Umelizika kabisa. Kama shingapi?
Ah, hela nyingi.
Ndio maana ukaniambia umechukua buti 50,000. Umeokota sana. Sawa, kuna maisha ambayo ameimba Selemani mule, mabange sijui nini ambao mpaka Mbosso amekutafuta wewe, maana kuna uhalisia ambao wameuona kwamba unaweza ukaufanya. Hivi kwenye maisha yako siku yako ya kwanza kuvuta bangi ilikuwaje sasa?
Ah, hivyo nimevuta. Hivyo nimetoka kule. Nafika nyumbani. Nakuja namwambia bi mkubwa, bana nioshe kiatu bana.
Wewe vipi wewe, mbona uko sawa kweli? Nikamwambia niko sawa, na nioshe kiatu, nikaingia ndani.
Ulikuwa unamwambia bi mkubwa wewe nioshee kiatu wewe.
Nilimkolomea sana.
Sele ulimkolomea bi mkubwa. Ukamjenchia wewe nioshee viatu mbona unazingua?
Nilimwambia nioshe viatu wewe. Mbona nizingua? Nitaka nimzibue mabazi.
Ukaona hii ndumu sio nzuri.
Ndo nikaingia ndani.
Baada hapo ukaendelea kuvuta ukaona niachane na hii kitu.
Nikaona hii itanipotezea nani njia, ngoja niachane nayo.
Ndio. Selemani bwana ana maisha mengi sana ambayo umeniambia kwenye maisha ya kawaida huku mtaani una shughuli zako ambazo unazifanya zinazokupa hela Mishe mishe wanasema. Selemani sasa hivi wewe una umri gani?
Kwa mimi umri wangu na miaka 25.
Miaka 25.
Taslim.
Na elimu yako umesoma labda mpaka level gani?
Level yangu mwisho mimi sijafikia kusema form 1 wala na. Niko nimesha darasa la 7.
Darasa la 7. Ulishindwa tu kuendelea na sekondari au ukiwa hujafaulu?
Yani hivyo ni kwa tuseme hivyo nimefika hali ya uchumi ikawa mgumu.
Hali ya uchumi ya familia.
Ya kifamilia ndo nikaanza kujichanganya sokoni. Kujichanganya sokoni ndo nikaingia kwenye industry ya filamu. Nikitoka kwenye filamu nafanya mishemishe zangu.
Sokoni unaokota okota 200 300. Sele ni mtu fulani ambaye amepinda kwenye tafsiri halisi ya wimbo wa Mbosso. Yaani mwanaume fulani hivi ambaye amepinda lakini hasla fulani, yani ni mwanaume kweli. Sele kama mwanaume ambaye amekamilika, yeye anajiona ndio kidume kweli. Hivi huwa ni chakula gani ambacho ukimwona mwanaume mwingine mwenzako unaona kama jamaa mbona kama anatuaibisha wanaume huyu, anakulaje chakula hichi au kitu. Mwanaume labda anafanya kitu fulani unaona da huyu jamaa mbona anatuaibisha wanaume. Ni chakula gani?
Chakula kama sikipendelei kwanza, chakula kwanza iko ni chips. Chips wanakula kina dada.
Chips wanakula kina dada.
Chips ya ali mtoto wa kiume.
Ali mwanaume.
Mtoto wa kiume anakula ugali kama wali.
Lakini wali anakula. Sasa hata wali si mlaini tu.
Sio kivile, yani usipendelee sana. Kula kiasi sana sana ugali.
Lakini chips hatakiwi yale mtoto.
Mtoto wa kiume ali chips. Mwanaume hahitajiki kula chips yaye. Nani labda ange nani anatoka makalio.
Kila chips anatoka. Bwana huyu ni Selemani bwana ambaye bwana Mbosso amemuimba bwana Sele anatuambia mwanaume hatakiwi yale chips bwana. Mwanaume unakulaje chips? Mwisho wa siku utaongezeka.
Makalio.
Utaongezeka makalio. Na mwanaume akiongezeka makalio ni shida.
Sasa dada yako anakuwa na makalio na mwenyewe.
Unakuwa inakuwa jao.
Sinakuwa jao.
Bwana Sele. Sele hatari hii Sele. Bwana video ni kubwa sana, Mbosso amefanikiwa kupeleka kwenye sehemu fulani. Umeniambia hapo pia unafanya sanaa ya uigizaji. Yeah. Labda sasa umezungumza na watu waliokutafuta kwenye kazi hiyo ya Mbosso au Mbosso mwenyewe, jinsi gani anaweza kukusupport pia kwenye upande wako mwingine wa sanaa.
Kwenye sanaa na nashukuru akini support nitashukuru sana. Na mimi manake namkubali kama nakubali kama wasanii wengine.
Unamkubali kama unavyokubali wasanii wengine. Wasanii kama watatu unaowakubali sana. Wasanii wengine watatu ambao unawakubali sana.
Kiufupi sio watatu, kuna wengi tu nakubali.
Hebu nitajie sasa kadhaa.
Manake nikisema nimtaje watatu itakuwa sio vizuri. Wote nakubali.
Yule ambaye ukisikia nyimbo zake unajua kabisa da ni msanii ambaye huwa anakukosha sana. Hebu nitajie hata wawili basi.
Wote wananikosha.
Sema huwezi ukakoshwa na wote. Kuna yule lazima ukisikia tu Selemani we Sele, unajua kabisa
Hapo wote wananikosha tu. Hamna kuna nini.
wote wanakukosha. Ila Mbosso ndo mwanao sana. Au sio? Sawa bwana.
Ni mwanangu sana. Na wote nawakubali. Nahitaji tu ushirikiano wao.
Kwenye kazi zako nyingine za sanaa unahitaji wa kusupport. Kwa sasa hivi una kazi ngapi ambazo ushafanya za kuigiza?
Za kuigiza kama Kama tatu hivi.
Ambazo zipo kwa viongozi wako ambao unafanya nao kazi ambao umeniambia, au ni kazi tu umeshirikishwa na watu?
Kuna ya viongozi wangu na hizo za kushirikishwa.
Kama Selemani angefanikiwa kusoma akapata sana elimu, ndoto yako ilikuwa ni kuwa mtu gani labda kwenye jamii mbali na kuigiza?
Mbali ya kuigiza, mimi nilipendelea tu kuwa mwanajeshi.
Ulipendelea kuwa mwanajeshi. Alafu mambo yakagoma. Ilikuwa ndoto yako sana.
Yeah.
Unataka uwe kamanda. Saluti unaiweza ndugu yangu?
Saluti naiweza.
Saluti unaweza kamanda?
Saluti naweza.
Push up unaweza wewe Selemani?
Push up naweza.
Kwa sababu jeshini kule unapiga push up 20, sasa utakuta hata 5 hapo uwezi.
Unapiga.
Unapiga push up 5? Ukinipigia push up 5 hapa tukimaliza interview nakupa hela.
Push up mimi naweza.
Unaweza? Nipigie 5 hapo. Sele. Selemani we Sele. Bwana Selemani uko vizuri ndugu yangu. Sinaona kigimbi hiki kabisa. Uko vizuri.
Niko vizuri.
Kwa hiyo Sele, mipango yako ya kuoa ipo vipi ndugu yangu? Kwa sababu wewe una harakati zako tayari, una maisha, unatafuta riziki na nini.
Mipango yangu ya kuoa kwa sasa hivi bado sijampata.
Hujampata? Yaani una mchumba kabisa.
Sina.
Uliachana naye au hujawahi kuoa?
Nilimpata ila ni tukatemana naye.
Uliachana naye. Sababu zilizofanya mkaachana ni?
Kipato.
Kipato, ulitoswa. Mama alichimba, huna maokoto mzee.
Maokoto sina.
Ilikuwaje sasa, alikuambia kabisa kwamba mimi bwana nakuacha huna hela au alipotea tu?
Alipotea ni zikawa sababu tu za msingi msingi. Ila mimi mwenyewe nikaelewa. Manake mimi mtoto wa kiume. Sio lazima nani akwambie hela hivyo.
Uliona tu mazingira ukajua pasina changu hapa.
Yeah.
Hela kubwa sana ambayo ulimhonga mwanamke, yani ukaona kabisa da, hapa leo nimetoboka. Yule demu nimempa ile hela yangu. Ilikuwa kama shilingi ngapi?
Mi kusema kweli nilitoa hadi 50,000.
50,000 ulitoa? Sasa unanyosha mkono, sio mzito. Ilikuwaje siku hiyo uliombwa?
Aliniambia kwanza, jambo la kwanza aliniambia mimi kwanza sina kazi ya kueleweka. Akaniambia vipi? Nifungulie msingi wa genge. Akaniambia bei gani? 50,000. Nimedipiga piga nikampa.
Tafuta 50,000 ukampa mama. Genge alifungua kweli?
Alifungua.
Na alipo mpaka leo fresh ile.
Na hivyo nani akaniambia liko fresh, ila hivi karibuni hivyo akanani kaona huyu jamaa hivi siku hizi maokoto hana. Ni akanidanganya akaniambia nani genge lenyewe lishakufa. Nikaona haina tabu. Nikamwambia nitajitafuta tafuta kidogo. Sasa hivyo kila nikijaribu kujitafuta mambo yenyewe yanakaba.
Usawa unakuwa sio. Kuna msanii wa kike ambaye huwa unamuona tu mtandaoni alafu da kama anakuvutia unasema kabisa da, hii pisi ingekuwa mtaani kwetu hii. Huyu mtoto ningemfukuzia huyu. Yaani ni unakumkubali sana kama ni mrembo sana wa kike.
Warembo wapo ila inatazamika umempenda vipi.
Kama yupi yani huwa ukiona tu picha yake unaona da ambaye ni maarufu.
Maarufu niseme kweli bado.
Bado. Sawa bwana Sele, umeniambia unataka Watanzania wakusupport kwenye vitu unavyovifanya. Mipango iko vipi sasa kuhakikisha labda unaachia hizo kazi zako nyingine za kuigiza na nini?
Mi kazi zangu nakuwa naachia Insta, TikTok, Facebook, no more.
TikTok yako hiyo, Instagram zako zo majina?
Majina unaweza kuandika Sele wa Mbosso.
Sele wa Mbosso.
Yeah.
TikTok na Instagram.
Natumia jina moja.
Yeah. Yes, bwana mtazamaji wa Carrymastory TV, tupo na Selemani bwana Sele ambaye mibange mishisha imemchanganya sana. Ndugu yetu anasema anafanya sanaa pia ya kuigiza. Ukienda TikTok, Instagram anatumia Sele wa Mbosso, si ndio? Sele wa Mbosso kule unapata kuona kazi zake nyingi anazozifanya mbali na kuwa mtu fulani hivi ambaye anakula mibange na mishisha yake. Au sio ndugu yangu?
Yeah. Ndio.
Mimi nimefurahi bwana Sele, nimekukuta mtaani tumepiga story. Nikushukuru kwa time yako ndugu yangu. Muda mwingine Mungu akitujalia tutapiga story, au sio?
Sawa.
Sasa afu hatujaongea. Kwa wewe unaishi na nani sasa hivi?
Kwa sasa hivi naishi na bi mkubwa, na bi mkubwa kasafiri kaenda mkoani,
Mkoa gani?
mkoa wa Lindi.
Na Selemani wewe ni kabila gani?
Mi ziko pande mbili.
Pande zipi?
Baba mtu wa Morogoro, mama mtu wa Kusini.
Kusini. Sasa wewe kama wewe ni kabila gani kupitia hivyo viwili?
Mi kwetu Morogoro.
Kwenu Morogoro.
Ila huwezi kukataa kabila moja, kote kote kwangu.
Kote kote kwako. Kwa hiyo mtu akikuuliza wewe ni kabila gani unamtajiaje?
Mimi yani kwa mimi nitataja Morogoro.
Unataja Morogoro.
Ila unaambiwa usikatae kote.
Morogoro sasa ni mkoa, lakini kule kuna makabila mengi, sijui Waruguru, sijui nini. Yaani Morogoro wewe ni kabila gani?
Mpogolo halisi ile wa nani huku wapi huku? Manake huko sijawahi kwenda kivile.
Yeah, lakini ni Mpogoro.
Yeah.
Kwa maelezo tu ya historia ya wazee. Au sio? Bwana.
Nilienda niko janki janki tu kidogo dogo.
Poa bwana Sele, mimi nimefurahi ndugu yangu, tumepiga story. Mungu akijalia muda mwingine tutazungumza, au sio?
Sawa.
Neno la mwisho kwa Mbosso Khan ambaye amekupa nafasi ya kuonekana kwenye chupa na hisi pia ni itakuwa imekufungulia mlango kwenye kazi zako nyingine ambazo unaenda kuzifanya.
Kwa jambo la kwanza namshukuru Mungu. Asikate tamaa na namkubali sana. Niko
Asikate tamaa kukusupport au kufanya kazi zake.
asikose nani, asikate tamaa kunisapoti. Niko pamoja naye.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.